Karibu katika simulizi ya usiku huu. Simulizi ya Mwisho wa Ubaya ni Ubaya. Msimuliaji wako ni mimi Hamisi Juma. Simulizi iliyoandikwa na Sam Seif de Lone. Wahenga husema ya kwamba uaminifu ni kiungo imara katika kila mahusiano ya watu, uwe ni uhusiano wa kirafiki, wa kifamilia na hata kwenye uhusiano wa kimapenzi. Na uaminifu hukuza upendo na huondoa chuki baina ya watu. Na pindi uaminifu unapokosekana, basi ukweli na amani hutoweka. Simulizi inayosikika masikioni mwako hivi sasa inawahusu marafiki watatu walioshibana kindakindaki ambao walipata kuishi katika karne ya 20, na maanisha ile miaka ya 1900. Ni simulizi ya marafiki walioshibana, walioelewana na kupatana kwa kila jambo ambalo walilokuwa wakilipanga. Lakini kama wanavyosema kwenye msafara wa mamba, basi kenge hawakosekani na kikulacho kinguoni mwako. Huwezi amini, licha ya kuaminiana kwao, lakini mmoja kati yao hakuwa na roho mzuri hata kidogo, jambo ambalo likaja kupelekea kutokuelewana, kuvunjika kwa amani na kusababisha vifo baina yao. Mtunzi wa simulizi anatudokeza namna ambavyo marafiki hawa waliishi kwa upendo mwanzoni, lakini pale uaminifu ulipowatupa mkono, basi maafa makubwa ya uangamivu yakawakumba. Bila shaka unatamani kujua ni kivipi ilikuwa. Nikuombe usalie nami katika simulizi hii upate mkasa kamili. Ni mimi hapa Hamisi Juma. Simulizi iliyoandikwa na Sam Seif de Lone. Ni zamani sana, karne ya 20, katika kijiji kimoja kilichofahamika kwa jina la Khazari ambacho kilipata kuwepo kule katika visiwa vya Madagaska. Kwenye kijiji hicho kuliishi watu wa maisha ya hali ya chini ama maisha duni. Familia nyingi zilizopatikana katika hicho kijiji ziliishi maisha ya kutegemeana, japokuwa sio kwa kiasi kikubwa sana, ila waliishi kiujamaa, kwani hawakuwa wengi, hata waliweza kuishi kwa karibu na kufanya watu wote wawe kama familia zilizotokana na ukoo mmoja, ila wala hawakuwa wakihusiana kiukoo, bali walikuwa na undugu wa kikabila, maana wote walikuwa ni kabila moja na uchumi wao ulikuwa ni hafifu sana, uliotegemea shughuli za ufugaji na kilimo. Kama ilivyo kawaida ya maisha ya vijijini au sehemu yoyote ile, lazima kutakuwepo watu watakaokuwa na urafiki wa karibu mno, hususani kwa vijana. Basi hata katika kijiji hicho kulipatikana vijana watatu waliokuwa na urafiki wa karibu mno, kiasi kwamba urafiki wao ulifikia hatua kubwa sana na kuwa kana kwamba ni undugu wa damu, kwani familia zao zilikuwa na ukaribu uliotengenezwa na vijana hao. Latada, Jarda na Filon ndiyo majina ya vijana hao walioimarisha urafiki wao na kufanya uwe na nguvu zaidi kuliko watu wengine pale kijijini. Filon, Jalda na Latada walikuwa ni vijana ambao umri wao ulikuwa kati ya miaka 24 ama 25, na muonekano wao ulikuwa wa tofauti kijijini pale, kwani wao walipenda sana kushirikiana katika shughuli walizokuwa wakizifanya. Kila mmoja aliwaheshimu wazazi wa rafiki zake kama vile anavyowaheshimu wazazi wake, hali ambayo iliwafanya wazazi wa vijana hao kutokuwa na shaka kwa yeyote baina yao, kiasi kwamba hata wangelipanga jambo kwa pamoja, basi hakukuwa na mzazi ambaye angemkataza mwanaye asishirikiane na wenzie. Walilisha mifugo kwa pamoja na kusaidizana kuteka maji kwa zamu katika makazi yao. Kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa ni mtu muhimu sana kwa familia yake. Walitumia muda wao kulima mashambani kwa watu na baadaye wangepata mazao yatakayovunwa mashambani humo kama ujira kwa kazi walizozifanya. Na kwa kuwa maisha yalikuwa duni, basi hiyo ndo ilikuwa njia ya wao kuzisaidia familia zao. Mengi katika masiku yakapita, huku urafiki wao ukidumu na kushamiri kwa kasi siku baada ya siku. Siku moja walipata kibarua ama tunaweza kuita daiwaka kwa lugha ya sasa, katika shamba moja ambalo lilisadikika ya kwamba zamani sana waliishi wachimba madini katika eneo hilo, na kwa sasa lilikuwa chini ya mzee mmoja aliyeitwa Sanuri. Walifanya kazi kuanzia asubuhi hadi mchana, jua kali likiwachoma, lakini bila kusita walifanya kazi kwa ushirikiano ili waweze kukamilisha kibarua hiko. Walipokuwa katikati ya shamba hilo, mmoja wao alisikika akiwaita wenzie wamsogelee karibu ili apate kuwaonesha kitu ambacho yeye kilimpa wasiwasi kidogo kabla hajakifahamu kuwa ni nini kilikuwa. Alikuwa ni Latada ndiye aliyesikika akiwaita Jarda na Filon wamsogelee na apate kuwaonesha kitu alichokiona. Walifanya hivyo kwenda kumsikiliza rafiki yao, huku kwa dhihaka wakimtania ya kwamba hakuna chochote ila ni uchovu aliokuwa nao na anatafuta sababu ili apumzike, kwani walikuwa wamefanya kazi kwa kasi sana na kwa muda mrefu, huku wakitumia muda mchache kupumzika. Latada hakuongea chochote, bali aliwasubiri wafike pale alipowaita ili wajionee wenyewe ni nini anawaitia waende kukiona. Filon na Jalda walistaajabu kwa pamoja mara baada ya kufika na kukiona kile alichokiona Latada. Wakiwa katika hali ya sintofahamu, Jarda aliinama chini na kuokota kitambaa cheusi kilichofungwa na kamba nyingi zilizozunguka kitambaa hicho, kilichokuwa na ukubwa wa kawaida tu kiasi kwamba kiliweza kuchukua nafasi yote kiganjani kwa Jarda. Kwa mara ya kwanza wote walikuwa wanawaza ya kwamba pengine ni kitu kinachohusiana na mambo ya kichawi, maana kwa muonekano wake vile kilivyofungwa kwenye kitambaa cheusi, basi ilikuwa ni alama tosha kuwathibitishia wazo hilo. Lakini jambo zuri kwa upande wao, hawakuwa watu ambao wamegubikwa na uoga kiasi kwamba wangeshindwa kufungua kujua ni kitu gani kimefungwa kwa namna ile. Hivyo kutokana na ujasiri waliokuwa nao, waliamua kufungua ili kujua kuna kitu gani ndani yake. Jalda alianza kuzifungua zile kamba taratibu na kwa shauku kubwa ya kutaka kujua kile kilichopo ndani. Baada ya dakika kama mbili hivi na sekunde kadhaa kupita, ndipo sasa Jalda alikuwa tayari amekwisha zifungua kamba zote na kitambaa kilikuwa tayari kuonesha ni kitu gani kimebeba ndani yake. Jalda naye alianza kukifungua kitambaa kile, ndipo akagundua kwamba kitambaa ni kikubwa sana na kumbe kimezungushwa mara kadhaa ili kufunika kilichopo katikati yake. Basi naye alitumia muda wake kuhakikisha anakiachanisha kitambaa hicho na kile kilichofichwa ndani yake. Lakini kadri alivyokuwa akivurugua kile kitambaa, akaanza kuhisi ni kama kuna kitu kigumu hivi kwa ndani ya kile kitambaa. Hivyo alisikika akisema, mbona kama kuna jiwe huku ndani, maana naanza kuhisi ugumu fulani kana kwamba ni kitu chenye asili ya jiwe. Wenzie wakamwambia, endelea kufungua ili tujionee wenyewe kilichopo ndani. Wote wakiwa na shauku kubwa iliyojawa na udadisi ndani yake. Ikafikia wakati sasa Jalda akaanza kuhisi kwamba sio tena kitu kimoja chenye asili ya jiwe, bali vilikuwa ni vitu fulani mithili ya mawe. Tena akawajulisha wenzie, jamani, huku ndani sasa vitu vimeanza kuongezeka. Sasa hivi naanza kuhisi ni vimawe vingi na sio kimoja kama nilivyojua pale awali. Baada ya Jalda kumaliza kukivurugua kitambaa kile, wote walikaa kimya muda fulani, huku kila mmoja akiwaza alichokijua Yeye, ila wote walikuwa na mshangao mkubwa kwa kile walichokiona. Ni kweli kama alivyosema Jalda ya kwamba ni vitu vilivyokuwa na asili ya mawe ndivyo walivyoviona baada ya kuachwa wazi na kitambaa kudondoka chini. Vilikuwa ni vipande 9 vya madini ya almasi, ndivyo viliwafanya Jalda na rafiki zake waduae na kuwa kimya kwa muda fulani. E bwana, ni madini haya, walisikika Filoni na Latada wakisema, na kumfanya Jalda aanze kutetemeka mfano wa mtu aliyemwagiwa maji ya baridi au kama vile mtu aliyeona kitu ambacho cha kutisha. Lakini kwa Jalda ilikuwa ni tofauti, maana yeye alitetemeka kwa sababu ya yale madini aliyoyaona, na kwake ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida, maana hakuwahi hata kuyaona hapo kabla, ila leo hii ameyaona, na sio tu kuyaona bali yapo mikononi mwake, ameyashikilia. Jalda naye akaanza kutabasamu na kuwa sawa na wenzie ambao walianza kabla yake, huku mioyo yao ikiwa imejawa na furaha ghafla, furaha ambayo waliipata baada ya kugundua ni madini, kitu ambacho cha thamani sana, wakiwa bado kwenye hali ya furaha hiyo isiyokuwa na mipaka, maana sasa walijua kwamba muda sio mrefu wanaenda kuwa matajiri na kumiliki fedha nyingi sana, na tena hawatokuwa maskini. Filoni aliwakumbusha wenzie, jamani, tusisahau tuko wapi na tunafanya nini. Mimi naona kwanza tumalize hiki kilichotuleta hapa, kisha tuondoke zetu. Latada akadakia kwa juu, ah, wewe eti tumalize wakati tushapata utajiri? Mi nashauri tuondoke zetu tu, hakuna cha kufanya hapa. Tunaanzaje kutumikishwa wakati tayari tushakuwa matajiri? Twenzetu tukamwambia yule mzee kwamba sisi hatuwezi tena kuendelea na kazi hii. Mi nishaanza kuchoka hapa, siwezi hata kushika jembe tena, na hivi najiona tajiri, siwezi kuinama tena hapa kumlimia mtu akale na familia yake huko. Du, halafu kama ni kweli vile, Filoni alisema huku akionyesha kama anataka kuafikiana na kile alichokisema Latada. Wakati majibizano ya Filoni na Latada yanaendelea, Jalda ambaye kwa sasa ndiye alikuwa ameshikilia yale madini aliingilia kati na kusema kwa upole, rafiki zangu, najua kwamba tuna furaha kwa hiki tulichokuwa nacho hivi sasa, lakini mi naona bado haitengui kile kilichotuleta hapa, kwani kama sio kuja hapa basi tusingepata hiki tulicho nacho. Tuendelee na kulima mpaka pale tulipopanga kuishia, kisha tutaondoka na kwenda kupanga mambo mengine kuhusiana na haya madini. Tupige kazi vijana, hakuna mafanikio bila ya kazi, aliwatania wenzie huku akiwapiga mabegani na kuwahimiza kwamba wanatakiwa kuendelea na kufanya kazi, kisha watakapoondoka hapo ndipo wataenda kujadili kuhusu yale madini. Latada hakupendezwa na muafaka aliyoutoa Jalda. Nipeni mimi ni yahifadhi hayo madini, Latada alisema, na Jalda akajibu, ah kaka, tayari nishayaweka mfukoni, yapo sehemu salama bwana, usiwaze. Lakini Latada akaweka mkazo zaidi, kwanza mimi ndiye niliyeyaona na nikawaitia muje muyaone, kwa hiyo nipeni mimi nasema. Latada alianza kuonesha ubinafsi sasa, ila Jalda hakuwa na neno, aliyatoa mfukoni na kumkabidhi. Haya sasa, kauli ni yako boss kubwa. Wote walicheka, kila mmoja alienda sehemu yake na kuendelea na kazi. Na kwa mara hii walifanya kazi wakiwa na nguvu ya ziada, huku kila mmoja akiamini ya kwamba hawatokuja kufanya tena kazi kama hii baada ya leo. Waliamini kwa zaidi, lakini kwa kuwa shamba lilikuwa kubwa, wakaona kwa siku ya leo inatosha, kwani muda bado upo na wanaweza tena kesho kumaliza, lakini tayari walishafikia robo tatu ya shamba hilo. Hivyo kwao haikuwa ngumu kukubaliana waje kesho yake kumalizia pale palipobakia, na kwa leo inatosha, wakapumzike. Safari ya kuelekea nyumbani ikaanza, na hivi sasa maongezi yao yalikuwa yanahusu yale madini, wakijadili ni nini watafanya ili yaweze kuwaletea pesa na sio kukaa nayo kama mapambo. Walijadili mawazo mbalimbali namna gani watafanya, na kwa sasa Waliwaza zaidi kuhusu utajiri kuliko kitu kingine chochote, huku kila mmoja akiwaza ni namna gani atakavyotumia pesa zake baada ya kuuza yale madini. Miongoni mwa mambo waliojadiliana pia ilikuwa suala la kuwashirikisha wazazi wao, lakini mwisho wa makubaliano wakaona ni bora kutowashirikisha, kisha wawastaajabishe baadaye, baada ya kuwa tayari wamekwisha kuwa matajiri. Walitembea kana kwamba hawakutoka kufanya kazi muda mfupi uliopita, na wote walionekana wapo vizuri, hawakuwa na dalili yoyote ya uchovu, maana vichwa vyao vilikwisha sahau kuhusu kazi waliotoka kuifanya, na badala yake wakawa wanawaza matunda ya yale madini kwa hapo baadaye. Walifika mahala ikatakiwa sasa wagawane njia, kila mmoja aende kwake, na baadaye wakutane kujadili kwa utulivu ni namna gani watayauza na ni wapi wanaenda kuuza na kwa nani, maana hawana lolote wanalofahamu kuhusu wanunuzi wa madini au watu wanaojihusisha na masuala ya madini. Walipoagana, madini yakabaki mkononi kwa Latada kama alivyodai kwamba yeye ndiye aliyeyaona kwanza, ndo kisha akawajulisha wenzie. Kila mmoja alielekea nyumbani kwake akiwa na furaha inayofukuta moyoni, ila hawatakiwi kumwambia mtu yeyote. Hivyo hii ilikuwa ni siri ya furaha inayoiva ndani kwa ndani katika vifua vya vijana hawa. Hivyo kila mmoja alifika nyumbani kwake, alifanya kama kawaida yake siku zote, na hakukuwa na yeyote kati yao ambaye alionyesha utofauti na hata kufunua domo lake kumjuza mtu mwingine. Siri bado iliendelea kuwa kati ya watu watatu. Ilipofika jioni, walikutana pale walipokubaliana. Ilikuwa ni chini ya mwembe, sehemu ambapo ni kawaida watu kukaa hapo wakati wowote. Hivyo halikuwa jambo la ajabu wao kuonekana sehemu ile, na kwa kuwa walikuwa ni marafiki waliojulikana na watu wote pale kijijini, basi pindi walipoonekana tu hakukuwa na mtu wa kujiuliza jambo baya lolote kuwahusu, maana pia ni vijana wastaarabu sana waliojulikana. Mada kuu wakati huu ilikuwa ni wapi wataenda kuyauza yale madini na ni nani wataenda kumuuzia, kwani hakuna wanayemfahamu anayehusika na masuala ya ununuzi wa madini. Pengine angewapa mwanga wa nini wafanye au wapi waende. Wakiwa katikati mazungumzo ya kujadili suala hilo, walipata wazo ya kwamba mjini ndiko kutakuwa sehemu sahihi, maana kuna watu mbalimbali huko na hata mchakato wao utakuwa rahisi sana wakiwa huko. Lakini changamoto ikaja, je, wanatokaje kijijini na kwenda mjini bila kuwajuza wazazi wao? Au wataaga vipi wazazi wao na wakaweza kuwaruhusu waende wakati wamekubaliana wasimwambie chochote kuhusu madini? Na kama wao wataondoka, basi familia zao zitaishije wakati wao ndio tegemezi kwa wazazi wao? Umbali kutoka kijijini kwao hadi kufika mjini ulikuwa ni mkubwa kiasi chake, na sio sehemu ya kwenda siku moja na wakarudi, bali itawalazimu kutumia siku kadhaa wakiwa njiani. Wakati huo bado hawajui ni uwingi gani wa masiku watakayotumia mpaka kuyauza madini yale. Hivyo ni lazima watatumia masiku mengi wanaenda mjini. E bwana, sikieni, alisikika Latada akisema, mi nimefikiria sana kuhusu haya yote tunayoyajadili kabla ya kuja hapa, na katika kufikiria kwangu nikaona kuna njia moja au mbili za sisi kufanikisha jambo hili, maana hapa kwa jinsi tulivyojadili sioni mwelekeo wa muafaka. Nisikilizeni hapa, natakiwa kudanganya chochote nyumbani ili tuweze kutoka. Hii ilikuwa ni simulizi sehemu ya kwanza ya marafiki watatu walioweza kushibana kindakindaki. Kumbuka hii ni simulizi ya Mwisho wa Ubaya ni Ubaya, na msimuliaji wako ni mimi Hamisi Juma. Simulizi hii iliyoandikwa na Sam Seif de Lone. Endelea kufuatilia simulizi hii sehemu inayofuata. Bye bye.